Karibu sana mtazamaji wa KASACO Media, hizi ni tetesi za michezo. Tutaanza hapa nyumbani Tanzania. Mara baada ya Young Africans kutangaza rasmi kuwa watamkosa mshambuliaji wao Clement Mzize kutokana na matibabu makubwa ambayo amefanyiwa kufanyiwa operation ya goti, hivyo atakosekana ndani ya kipindi cha wiki 8 mpaka wiki 10. Hivyo kwa taarifa za ndani, Young Africans wana mpango wa kuongeza mshambuliaji mpya ambaye atakuja kuongeza nguvu katika safu hiyo ya ushambuliaji. Ikumbukwe kwa sasa eneo la ushambuliaji Young Africans linaongozwa na Prince Mpumelelo Dube pamoja na Andre Boeli Tembo, lakini wote kwa pamoja wameonekana kuwa na kiwango ambacho sio cha kuridhisha. Hivyo uongozi wa Young Africans wana mpango kwenye dirisha dogo la usajili kuongeza mshambuliaji wa daraja la juu ambaye atakuja kuongoza safu hiyo ya ushambuliaji katika mchezo utakayobakia. Na tukihamia barani Ulaya sasa, kikosi cha FC Barcelona kimeonyesha nia ya kumsajili mshambuliaji wao ambaye anacheza kwa mkopo akitokea kwenye kikosi cha Manchester United, Marcus Rashford. Kwenye kikosi hicho amekuwa na kiwango bora kiasi cha kwamba kiwashawishi mabosi wa FC Barcelona kufikiria namna ya kumuongeza ama kumnunua mazima kwenye kikosi hicho, huku FC Barcelona wameweka pingamizi ama masharti mepesi juu ya hatima ya Marcus Rashford ndani ya FC Barcelona ama ndani ya Manchester United, kwa maana FC Barcelona wameweka wazi kuwa kama Marcus Rashford atakubali kupunguza mshahara wake, basi wao watakuwa tayari kumuongeza mazima kwenye kikosi hicho. Mpaka kufikia hapa ni tamati ya tetesi za michezo kutoka hapa ndani ya KASACO Media. Jina langu ni Funga Meza Junior.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.